Mambo bila shaka huko poa. Ni headline za mwanadada Monalisa Vyone Cherry awajibu wanaomletea maneno ya kuudhi juu ya watoto wake. Mwanadada Monalisa ameonekana kuvumilia kwa muda mrefu sana baada ya mashabiki zake kumletea maneno mbalimbali. Maneno hayo ni ya kumkera tu siku zote kuhusiana na familia yake. Tusisahau kuwa mwanadada Monalisa anao watoto watatu, yaani watoto hao wa kike mmoja na wa kiume wawili. Ndipo watu wanamjia juu baada ya kuwa na watoto hao, kila mtoto na baba yake. Mwanadada Monalisa ameamua kusema haya: mara nyingi nikiwaposti watoto wangu, komenti ninayoipata kutoka kwa wanaume na wanawake ni hii: huoni haya kila mtoto na baba yake? Hiyo ni komenti anayopata kutoka kwa mashabiki wakimuuliza Monalisa. Sasa leo ameamua kuwatolea uvivu na kuamua kuwajibu hivi: leo naomba nijibu hivi, sioni haya hata kidogo tena. I'm so proud kuwa mama wa watoto hawa na kutangaza hadharani kwamba kila mtoto ana baba yake na baba zao wananijua na ni baba zao hasa. Ujumbe kwako ni huu: wewe unayejiona ni malaika kwamba upo kwenye ndoa na una watoto halali, jitathmini kabla hujaninyooshea kidole. Kama ni mwanaume, angalia vizuri wanao. Je, kweli ni wako? Anawauliza mashabiki zake. Akaendelea kusema kwamba kama ni mwanamke usijishaue, jiulize, je, una uhakika mumeo hana mtoto nje? Hilo ni swali la Monalisa. Akaendelea kwa kusema, ameandika Monalisa maneno hayo na Monalisa amechoshwa na maneno ya watu, ndio maana ameamua kuandika maneno hayo ambayo anaonyesha yamemkera. Monalisa ambaye ana umaarufu ulioonekana na umaarufu huu umetokana na kazi zake za uigizaji na sio skendo kama wengine. Mwanadada huyu yuko mtulivu tu, anafanya kazi zake vizuri, ana kila sifa ya kupendwa na kupongezwa. Ikumbukwe pia Monalisa aliolewa mara mbili. Ndoa ya kwanza na director George alimzalia Sonia, na ndoa ya pili ya Kiislamu alimzalia mtoto wake mkubwa wa kiume. Baada ya kuachana na mume wa pili, Monalisa aliendelea na maisha yake, kisha baadaye akapata mtoto wa tatu. Hivyo Monalisa hana kosa lolote kwamba kwenye ndoa alikaa na akaona ndoa si nzuri kwa upande wake au majukumu ya ndoa yakamshinda, akaamua kuishi zake kama single mother, na sasa hivi ana watoto wake wote watatu. Hapa tunapata jibu kuwa Monalisa watoto wao hakuwazaa tu kiholela holela, bali wawili alizalia kwenye ndoa na huyu mmoja ndipo alizaa akiwa tu mwenyewe single. Sasa msipende kumsema mtu pasipo kujua maisha yake ama kumsakama mtu. Wewe mwenyewe unamsakama mwenzako, wewe mwenyewe una watoto hata watano, kila mtoto na baba yake, lakini bado unamsakama tu. Bwana mwenzio ameingia hata kwenye ndoa, wewe hata kwenye ndoa hujaingia, lakini unapenda kumsakama. Pamoja na hayo, mtu mmoja ameamua kukomenti kwa kumuunga mkono Monalisa. Huyu moja kwa moja itakuwa ni shabiki yake, anafahamika kama Janeti. Ameamua kusema hivi: mie mwenyewe ninao wanne, kila mtoto ana baba yake. Utazaaje na mwanaume mmoja wakati wanaume wako wengi? Watoto wangu wanne, akikwambia ada ya shule au akifa huyo mwanaume, wataishije hao watoto? Nilizaa hivyo ili wawili wakikwama, wawili wanasapoti, hawa wengine maisha ni kusaidiana. Halafu ukizaa wote hawaelewi darasani kama baba yao itakuwaje? Lazima uchanganye bwana, kikubwa wewe ndiye mama yao. Hayo ni maneno ya shabiki Janeti akimwambia mwanadada Monalisa na akiwaambia watu wote ambao wana komenti mbaya mbaya kwa mwanadada Monalisa. Wewe je, komenti yako ni hipi? Je, mwanadada Janeti yuko sahihi ama hayuko sahihi? Lakini kwa mwanadada Monalisa yuko sahihi tu, kwa sababu watoto hao hakuzaa tu kiholela, alizaa kwenye ndoa, ndipo Ndoa ikamshinda, akaamua ku move on na sasa hivi akaongeza mtoto mwingine, yuko tu mwenyewe. Unatakaje asingeongeza mtoto mwingine kwamba mpaka aolewe tena wakati amekwisha olewa mara mbili? Hebu watu wajitathmini kwa hilo. Nitumie maoni yako kupitia Instagram yangu account ambayo ni Komba Jacqueline, na nitasoma ujumbe wako ambao wewe unaonaje, maoni yako ni yapi kwamba mwanadada Monalisa yuko sahihi ama wewe shabiki yuko sahihi, ama wewe unaonaje mtazamo wako? Hii ni Lau Media nami ni Jacqueline Komba. Sina la ziada, nikutakie tu siku njema, kwa heri.